Wanafunzi wengi imekuwa ni changamoto, wanaishi kama wake na waume waliooana lakini hawana ndoa. Hizi imetokana na changamoto za kimazingira ya familia, ya kifedha, kuweza kuaccommodate zile bili za kule nje, ambapo tungekuwa na hostel hapa ndani ingekuwa rahisi tu, kwa sababu hostel zetu hapa ni favorable, ni 50,000 tu kwa semista nzima, ambapo huko nje miezi minne unalipa kodi kuanzia 70,000 kwa mwezi mmoja, 50,000 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu na inakuwa ni changamoto kwa wanafunzi.
Changamoto ni nyingi, upatikanaji wa maeneo ya kufikia salama kwa wanafunzi wetu inakuwa ni changamoto kubwa, hasa kwa watoto wa kike, especially wakati mwingine tunakuwa na mafunzo mpaka mida ya usiku. Kwa hiyo inakuwa ni hatarishi sana kwa wanafunzi wetu wanapokuwa wanarudi nyumbani au wanapokuja kwa ajili ya kujisomea. Kwa hiyo zoezi hili kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuunga juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan ya kumwezesha mtoto wa kike katika kutuunga mkono kwenye ujenzi wa hostel ya watoto wa kike.
Wanafunzi wetu wengi hapa ni wadogo kwa umri, hasa wale wa stashahada na stashahada. Kwa hiyo kukosa hostel za kutosha kuwahudumia ndani ya campus ni changamoto inayodai juhudi zetu sote kuitatua. Ndio sababu sasa kushirikiana na wewe Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa, uongozi wa chuo umekuja na mpango au ubunifu huu wa kufanya harambee kwa ajili ya ujenzi wa hosteli za wanafunzi wa kike, wakati chuo kikiendelea pia kubuni njia nyingine za kutatua changamoto hii kwa mapana zaidi. Sisi tulianza kujichangisha wenyewe watumishi wa chuo kikuu hapa ndaki ya Mbeya tarehe 28 Februari, na sasa tumeona ni vyema tuje kwa wadau wote wa maendeleo katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini baadaye pia na taifa kwa ujumla, ili tuunge mkono katika kufanikisha azma yetu hii.
Tumeanza safari rasmi ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga hostel za watoto wa kike au mabinti katika Chuo Kikuu cha Mzumbe ndaki ya Mbeya, ambazo fedha ambazo tunaweza kuzitafuta tunaenda kuzitafuta zaidi ya bilioni 5.8. Ndugu zangu wanasema charity begins at home. Kwa hiyo tunaanza nyumbani ili tuweze kuona kwamba wana Mbeya wenyewe kwanza tuungane kuhakikisha kwamba tunaanza ujenzi wa hostel hii ya kike na iweze kufanikiwa, na vijana wetu ambao ni watoto wa kike wataweza kusoma kwa sehemu salama zaidi kuliko ambavyo sasa hivi. Changamoto ni kubwa, changamoto za mtaani mnazifahamu, watoto wanaharibika, wanakuwa na tabia ambazo wakati mwingine wanazifatisha ambazo sio nzuri kwa afya zao na kwa maslahi mapana ya mkoa wetu wa Mbeya na taifa kwa ujumla.